Kwa nini Urusi inachoma gesi ya hadi dola milioni 10 kwa siku huku bei ya nishati ikipanda? Manyang'au akimwaga mboga, Vladimir Putin anamwaga vyote, ugali na mboga. Anaona kuliko kuwauzia gesi manyang'au bora ichome hata kama ni ya pesa nyingi. Wameweka vikwazo na vimewarudi wao wenyewe. Huku Bongo mafuta yamepanda bei, kule Urusi anachoma gesi. He, kweli akili ni nywele, kila mtu ana zake, ila inategemea nywele hizo ni za wapi, za kichwani, kwa pani au za kidevu. Basi bwana, gharama ya nishati barani Ulaya inapoongezeka, Urusi inateketeza kiasi kikubwa cha gesi asilia, kulingana na uchambuzi ulioonekana na BBC. Uchambuzi huo unaonyesha kuwa kiwanda cha gesi cha Urusi karibu na mpaka wa Finland kinateketeza gesi ya thamani ya dola milioni 10 kila siku. Wataalamu hao wanathibitisha kuwa miezi 6 iliyopita, kwa maneno mengine kabla ya Moscow kuzindua operesheni yake maalum nchini Ukraine, sehemu kubwa ya hydrocarbon hii ilisafirishwa kwenda Ujerumani. Balozi wa Ujerumani nchini Uingereza alisema kuwa Urusi ilikuwa inateketeza gesi hiyo kwa sababu haiwezi kuuzwa kwingine. Hizi ni propaganda. Eti Urusi hawezi kuuza kwingine? Kwani China ananunua wapi gesi na mafuta? Je, India ananunua wapi mafuta yake kama sio Urusi? Manyang'au bwana, hawakosi la kusema, ili mradi tu kumchafua Vladimir Putin. Vikwazo vya kimataifa vilivyowekwa dhidi ya Urusi kwa msaada wa mamlaka ya Ujerumani na uamuzi wa Umoja wa Ulaya AU wa kupunguza utegemezi wake kwa mauzo ya nishati ya Urusi imefanya serikali ya Vladimir Putin kushindwa kuuza gesi yote inayozalisha. Uchambuzi wa shirika la ushauri wa nishati la Rystad Energy unaonyesha kuwa mtambo mpya wa gesi asilia ya Portovaya LNG kaskazini magharibi mwa St. Petersburg unateketeza takriban mita za ujazo cubic mita milioni 4.34 kwa siku. Onyo la kwanza lililotolewa na wakazi wa Finland wanaoishi karibu na ambao walielezea kuona kwa mbali moto mkubwa usio wa kawaida. Portovaya ipo karibu na kituo cha mwanzoni mwa bomba la Nord Stream 1 ambalo husafirisha gesi chini ya bahari hadi Ujerumani. Usambazaji wa gesi kupitia bomba hilo umesitishwa tangu katikati ya mwezi Julai. Warusi wanahusisha hali hiyo na matatizo ya kiufundi, lakini Ujerumani inasema kuwa ni hatua ya kulipiza kisasi vikwazo walivyowekewa. Lakini tangu Juni, watafiti wamebainisha ongezeko kubwa la joto linalotokana na kituo hicho kinachofikiriwa kuwa ni kutokana na kuwaka kwa gesi, uchomaji wa gesi asilia. Ingawa kuchoma gesi ni jambo la kawaida katika viwanda vya kuchakata, kwa kawaida hufanywa kwa sababu za kiufundi au za usalama. Ukubwa wa uchomaji huu umewachanganya wataalam. Balozi wa Ujerumani nchini Uingereza, Miguel Berger, alihakikishia BBC kwamba uchomaji huo usio wa kawaida ni uthibitisho kwamba juhudi za Ulaya za kupunguza utegemezi wa gesi ya Urusi zina athari kubwa kwa uchumi wa Urusi. Hawana maeneo mengine ya kuuzia gesi yao, hivyo wanalazimika kuichoma, alisema. Kwa upande wake, Mark Davis, mkurugenzi mtendaji wa Capterio, kampuni inayojitolea kutafuta suluhisho la kugesi, alikubali kuwa hali hiyo ni uamuzi wa makusudi uliofanywa kwa sababu za kiutendaji. Anasema mara nyingi waendeshaji wanasitasita kufunga mitambo kwa kuhofia kuwa itakuwa vigumu kiufundi au ghali kuanzisha, na pengine huenda wanazingatia hilo. Dhana nyingine inaashiria kuwa mwako wa gesi unaweza kutokana na matatizo ya kiufundi katika kushughulikia kiasi kikubwa cha mafuta ambacho kilitumwa kupitia bomba la gesi la Nord Stream 1. Kampuni ya Urusi ya Gazprom ingejaribu kutumia mafuta kutengeneza LNG katika mtambo mpya, lakini huenda ilikabiliwa na changamoto ya kuishughulikia, ndipo imeamua kuichoma. Lakini ni maonyesho ya uwezo. Mwenge mkubwa wa moto ambao raia wa Finland wanaweza kuona kutoka upande wao wa mpaka pia umekuwa onyesho la nguvu ya Urusi. Bei ya nishati ya kimataifa imekuwa ikipanda baada ya amri kutotoka nje iliyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19 na baadaye kurejelewa kwa shughuli za kiuchumi kwa mkumbo. Sehemu nyingi za kazi, tasnia na burudani ghafla zilihitaji nguvu zaidi kwa wakati mmoja na kuweka shinikizo ambalo halijawahi kufanywa kwa wauzaji. Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine ulisababisha kupanda tena kwa bei, Ambayo ilichangiwa na vikwazo vilivyowekwa na Marekani, Umoja wa Ulaya dhidi ya Moscow kulipiza kisasi kwa uchokozi dhidi ya jirani yake. Serikali za Ulaya zimetumia miezi michache iliyopita katika kupunguza utegemezi wao wa nishati kwa Urusi, ambayo hadi wakati huo ilitoa asilimia 40 ya gesi inayotumiwa na Umoja wa Ulaya. Mwisho. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.